B Assemblies of God chini ya mpaka mafuta wa Bwana Bishop Rose Mgeta.
Mlango akiufungua Bwana, mwanadamu yoyote chini ya jua hawezi kuufunga.
Yes.
Jumapili hii na kukaribisha katika ibada kubwa, ibada ya kuondoa roho ya ukoma. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 12 hadi 14, na alipoingia kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajioneshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Watu wana vilio, watu wana shida, watu wana taabu, wanaenda kwenye madhabahu wanayoitumikia, wanatua mizigo yao wakiwa na sadaka zao, wakiwa na shangwe zao mbele ya hiyo madhabahu. Tasema majira ya Jumapili hii utakuwa ukishuhudia muujiza wako mahali hapa.
Sasa hivi.
Majira kama haya, siku ya Jumapili utakuwa unamshuhudia Bwana miujiza uliyopokea.
Tayari, tayari. Yes. Hey.
Jehova, Bwana wa majeshi, Mungu mkuu, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, akiingia kazini, arabakata mesa katabako rebeka tamakarabaka.
Hey. Yes.
Ninaona Jehova yupo kazini kwa ajili yako.
Ibada maalum ya kushughulikia changamoto zote zinazokukabili maishani mwako, changamoto zinazozamisha hatima ya maisha yako, changamoto zinazokutenga na utumishi, ula kifungo kilichokufunga kitakuachilia. Kwa maombi ya Bishop Rose Mgeta, sauti ya Simba.
Mwaka 2023 utathibitika kwenye biashara.
Yes.
Watu watajua kuna mtu fulani anauzaga nyanya hapa. Wanajua kuna genge fulani la mlokole liko hapa. Utathibitika.
Ibada itaanza saa 3 kamili asubuhi ikiongozwa na Bishop Rose Mgeta, sauti ya Simba, Untouchable.
Yesu anastahili sifa.
Yes.
Waimbaji ni The Happy Choir,
Unatenda mambo makuu ya ajabu.
The Joy Bringers,
Asifiwe, asifiwe, Maana Mungu wewe unatenda mema.
Walker, bila kusahau Praise and Worship Team. Usitamani kukosa.